Sasa mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo, nimefarijika sana kwamba leo tuko hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka. Kama mlivyosikia na nyote mnavyofahamu, mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa wa reli kutoka Dar es Salaam hadi hapa Mwanza na kwenda mbele kama nilivyosema Kigoma na maeneo mengine. Imesemwa vizuri kwamba tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande, na leo hapa tuko kwenye kipande cha tano, lakini katikati tumeruka kipande cha pili, kipande cha tatu na cha nne. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha tatu na cha nne tayari tumeanza kukifanyia kazi na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza. Ndugu zangu, usafiri wa reli ni mzuri na wa uhakika na wa gharama nafuu kwa kusafirisha mizigo na abiria umbali mrefu. Hivyo basi, ujenzi wa reli hii utaleta manufaa mengi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi yetu kwa ujumla. Nami nataka nizigusie chache. Ya kwanza, kama tulivyosikia, mradi huu unatarajiwa kutengeneza ajira 11,000 na hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza ambao mnapaswa kuitumia. Lakini pili, reli hii itapunguza muda wa kusafiri kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa asilimia 40. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Tatu, reli hii itaongeza ukusanyaji wa mapato. Kama tulivyosikia, reli itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha shehena ya mizigo tani nyingi tu kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Hii itaongeza mapato ya shirika, lakini pia bandari zetu za Dar es Salaam na Mwanza.